So dakta mtazamaji, zimetimia saa 2 saa zetu za Afrika Mashariki na kusabai mahali popote ambapo ulipo, hujambo na karibu katika taarifa zetu siku hii ya leo ya tarehe 3 mwezi Julai mwaka wa 2024. Tumekuandalia taarifa kemkem, lakini kama ilivyo ada, tuanze na yaliyomo. Maseneta wapinga vikali pendekezo la SRC kuongeza mishahara ya maafisa wakuu serikalini.
How do we make politics less influenced and infiltrated by the power of money, Mr. Speaker? Because unless and until a country has that conversation, Mr. Speaker, I am afraid we are not likely to win this conversation.
Viongozi wa Azimio la Umoja wakashifu matumizi ya nguvu kupita kiasi kwa waandamanaji, huku viongozi wa kidini wakitaka mazungumzo ya pamoja kuandaliwa.
We have observed that the intention of yesterday's well-organized, coordinated and state-sponsored chaos was to undermine and denigrate the Gen Z-inspired nationwide non-violent protests.
Wafanyabiashara mjini Machakos walalamikia uharibifu uliofanywa na wahuni wakati wa maandamano.
Kusema kweli, maandamano ya jana haikuwa peaceful, haikuwa ile ya amani. Maandamano ya jana ilikuwa ni kama imeingiliwa na wezi, badala wa demonstrate wakiongea ile inawahusu.
Na katika makala uipendayo ya Undugu na Kilimo, tunaangazia siri ya kilimo cha nyanya.
Soko ya nyanya, kitu nimekuja kujua na no wonder our leaders wanashindwa wasema tuseme tufanye agriculture na hiyo kupeana hata subsidy ya fertilizer huwezi shibisha kwa chakula. Hiyo ni kitu moja nimenotice. Mtu mdogo ako pale anataka kufanya kazi, ni aanze, aseme ati nangojea so and so, aanze.
Shukran sana mtazamaji kwa kuchagua taarifa zetu. Mimi nafahamika kama Victor Kayanda, anayenisaidia katika lugha ya ishara leo hii ni Caroline Nyambura. Kumbuka ni taarifa ambazo pia unazipokea katika mtandao wetu wa Facebook tukipatikana kama @UnduguTV Kenya, na pia nakupa fursa nyingine ya kuweza kusema nami kwa kutuma ujumbe mfupi, nambari ya simu ikiwa ni 0782705705. Tuanze. Askofu mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK, Daktari Timothy Ndambuki amesema kuwa wakati umewadia vijana wa Gen Z kuzima maandamano na kufanya mazungumzo na serikali. Askofu mkuu akiwaonya wanaosambaza jumbe za uchochezi mitandaoni kwamba wanaweza kuitumbukiza taifa katika maafa makubwa. Amezungumza katika hafla ya mazishi ya kumsindikiza mchungaji Daniel Mutua Ndeti katika eneo la Kisukon, kaunti ya Machakos.
Wakati huu ambapo maandamano yaliyokusudia kupinga mswada wa kifedha yamegeuka kuleta uharibifu wa mali ya watu. Askofu mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki amesema kuwa wakati umewadia vijana hawa kufanya mazungumzo na serikali kuu.
We call for peace, we call for reconciliation. There is no way we can maintain our peace apart from through dialogue. Dialogue ndio tunataka, na rais ametoa nafasi aongee na wao wajitokeze na waongee, na hasa sana on Friday wanarika hawa ambao mnasema wale ambao wana siasa nzuri yenye nia ya kupinga finance bill peke yake, tutakuwa katika mtandao. I will share with you, mupeleke maoni yenu kule, kwa sababu NCCK tumefungua huo mlango, kwa sababu hawa hawana structures.
Askofu mkuu amesema ijapokuwa maandamano haya yalikuwa na nia njema, sasa yamegeuka kuwa ya wizi na kupora mali ya watu, akisema kuwa ni vyema kuliwaza jambo hili ili tusije kuharibu taifa letu, huku pia akiwaonya wanaosambaza taarifa za kuchochea mitandaoni.
Ijapokuwa mikora ingine imehijack a good cause, yeah? Wale wanaiba Wengine walivunja bucheri huko Machakos wakaiba nyama. Democracy ite democracy ite guided ni ulichando nthini ya civil war. Yeah? Andu ala angi ni social media. Masuvie mundu anaiandika kila kuandika ambe ikulia we eo Kenya kaneva. Kuna wale wako na good cause, hao tuna support. Kuna wale wakora wamehijack, wachochee. We also remember those families that are mourning today because they are seeking for justice. Lakini tunaombea wakora waokoke na waache hiyo tabia ya kuvunja nchi yetu. Na life of a human being is sacred. Ngai ndatũmba ta nyamũ ila ingĩ. Na nokyo kĩtumi naitũ twaĩle ũtũmĩa akili. Nthĩ ĩno tũnamyakie kuma 1963 twosa wĩyathi, lakini kũmyananga no one week.
Wakristo wamerewa kujinyakulia tiketi ya kuingia mbinguni, kwani sisi binadamu tunaishi tu huku duniani kwa muda, tiketi ya mbinguni ikiwa ni Yesu Kristo.
Tuko hapa kwa muda, tunaondoka. Lakini wale ambao tuna matumaini ya mbinguni, wale ambao tuna visa ya kuingia mbinguni, na visa ya kuingia mbinguni ni Yesu Kristo. Huwezi kuingia nchi ingine bila visa, na hiyo visa ndio inadhihirisha ya kwamba unakubaliwa huko. Na hiyo visa ya kuingia hiyo nchi ingine ya Kanaani, hiyo nchi ingine beyond the rivers, hiyo nchi ingine beyond yonder, which is called heaven. Visa yake ni damu ya Yesu Kristo kukusafisha wewe, kukubali kuingia.
Maneno haya yamezungumzwa katika hafla ya mazishi ya kumsindikiza mchungaji Daniel Mutua Ndeti katika eneo la Kisukioni, kaunti ya Machakos.
Viziwi wasikia kwa jina lako, magonjwa yanaponywa. Niangalie, nihurumie.
Fredrick Wambua, Undugu TV.
Tukisonga mbele, tume ya kuratibu mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC imebatilisha mapendekezo ya mishahara iliyopendekezwa kwa maafisa wakuu serikalini kuanzia mwezi huu. Mwenyekiti wa tume hiyo Lynn Mengich akisema hatua hiyo imeafikiwa baada ya mashauriano na hazina ya kitaifa. Tayari baadhi ya magavana, maseneta na wabunge walikuwa wamejitokeza kupinga nyongeza hiyo wakisema itawapunja Wakenya. Katika kikao cha leo, maseneta wameshtumu tume hiyo ya SRC huku wakiunga mkono pendekezo la kupunguzwa kwa mishahara yao. Maseneta hao wamesimama kidete kuwa nyongeza ya mishahara kwa waheshimiwa itakuwa mzigo mzito kwa Wakenya walipa ushuru ambao tayari wamelemewa na gharama ya juu ya maisha.
How do we make politics less influenced and infiltrated by the power of money, Mr. Speaker? Because unless and until a country has that conversation, Mr. Speaker, I am afraid we are not likely to win this conversation. And part of the proposal that must come out of here, Mr. Speaker, is the process of removing money out of our politics, Mr. Speaker.
Because the majority leader, when he was moving this motion, he said that there are some institutions that must appear before us. The first institution should be the SRC, who has sent them to fuel discontent in the country at a time that this country is bleeding.
This issue of SRC increasing the salaries of members of parliament and state officers is in bad faith. It wants to increase the public discontent, Mr. Speaker, and SRC must be called out, Mr. Speaker. You remember when UHC colleagues, interns, we invited SRC here. They told us there is no money to increase for UHC doctors or JSS, but they are quick to increase money for us members of parliament to create discontent and fuel the country into discontentment of members of parliament, Mr. Speaker.
In all honesty, nobody asked for that increment. Nobody that I know. Personally, I never asked for that increment of 14,000 shillings. Tone deaf if we are going to insist that we get that increment this particular year or next year.
When the economy is in the doldrums, when many Kenyans have nothing to put on the table. So I also support the proposal by members who have spoken before me that we formally resolve that we as a Senate are not interested in any additional salaries.
Wakati haya yakijiri, mtazamaji, viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wamekashifu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi kudhibiti waandamanaji waliokuwa wanapinga mswada wa fedha wa mwaka huu, matukio yaliyosababisha maafa ya zaidi ya watu 30. Wakizungumza na wanahabari jijini Nairobi, viongozi hao wamesema maandamano ya amani yaliyoandaliwa na vijana yalitekwa na wahuni waliotumiwa na baadhi ya viongozi serikalini kuwapaka tope vijana hao ndiposa wawanyamazishe. Sasa wanaitaka serikali ya Kenya Kwanza kuwasikiza vijana hao na kushughulikia matakwa yao haraka iwezekanavyo.
In the typical fashion of a tyrant, the Ruto regime attempted to silence their voices by intimidation, arrests, abductions, and hijackings. This did not work, and indeed it shall never work. According to the Kenya National Commission on Human Rights, local and international media, the police executed a shoot-to-kill order that extinguished 41 young Kenyan promising lives, with over 300 Kenyans admitted to hospitals with gunshot wounds. We have observed that the intention of yesterday's well-organized, coordinated, and state-sponsored chaos was to undermine and denigrate the Gen Z-inspired nationwide non-violent protests. Looting was intentional. The destruction was planned. The torching of public and private property worth billions of shillings was carried out in collaboration with the already corrupted security forces in the full glare of the media, despite a court injunction prohibiting the use of live ammunition, tear gas, and crude weapons to disperse protests. Police continue to deploy arbitrary gunfire, resulting in innocent deaths and injuries. We demand that the police act swiftly in identifying and apprehending all the violent and criminal elements that infiltrated the peaceful protests.
Viongozi wa kidini kutoka eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, wamewataka vijana wa Gen Z kuitikia wito wa Rais William Ruto na kusitisha maandamano ili kufanya ama ili kupisha mazungumzo ya pamoja. Viongozi hao wamesema mazungumzo pekee ndiyo yataleta suluhu la kudumu kwa masuala yaliyoibuliwa na vijana hao. Wamesema kuwa maandamano hayo yaliyotajwa kuwa ya amani yaligeuka kuwa nafasi ya wezi na wahuni kuharibu mali ya Wakenya. Viongozi hao wakiongozwa na Farah Mohamed wamesema ingawa wanaunga mkono maandamano yanayoendelea, ni vyema vijana kuwa makini wasiharibu taifa hili.
Sisi kama Voice of Malindi, the Spot on Voice of Malindi, jopo hatupingi maandamano ya amani. Twayaunga mkono maandamano ya amani bila uharibifu katika kujieleza na wananchi kujieleza hisia zao kikatiba na kikanuni za nchi. Lakini maandamano ya uharibifu na fujo na kuharibu mali ya wananchi na kuumiza wengine ndugu zetu, hiyo tunapinga vikali na tunalani. Ombi letu sisi kwa vijana, tunawaomba tu, tunawasihi kwa heshima, kwa utulivu, mmoja wafanye ikiwa ni maandamano, maandamano yawe ya amani bila uharibifu. Pili, wito wa rais tumeusikia. Naomba vijana wetu na wenzetu Kenya nzima, tafadhalini tujaribuni kumpatia masikio rais.
Vijana wasiposhughulikiwa wanaweza kusababisha nchi yetu ikakosa kuwa na amani kama vile Rwanda na Burundi ilivyokuwa. Na kwa vijana twasema hivi, mnapoandamana, tunaposema ni maandamano ya amani, inakuwa ni ngumu kwa sababu katikati mikora inaingilia, wale watu ambao wana silaha wanaingilia. Maana tunaamini ya kwamba si vijana walichoma bunge, Si vijana walichoma ofisi ya gavana.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo ambayo inahusu viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Kilifi ndiyo inanipa fursa nzuri ya kuweza kuchukua pumziko fupi, japo kabla ya kuzama, hebu nisome baadhi ya jumbe ambazo zimeweza kuingia studioni. Namuona anasema, je, SRC wametumwa na nani kwa kuongeza mishahara ya wabunge? But ni sawa kabisa. Ni Elda Mugambwa anasema anatazama Undugu Matukio. Mwingine anasema ni mimi ni Joel Moita, natazama nikiwa kaunti ya Narok. Iko sawa, vijana watulie, tuone vile kutakwenda. Mwingine hapa anasema kwamba Kenya yapata mwamko mpya kutoka kwa minyororo ya ukoloni mambo leo. Ni Weresia Isaac kutoka Kitengela pamoja na Edu. Na mtazamaji, na zama kidogo, ila nitakuwa narejea na taarifa zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiondoke papo hapo ulipo.
Serereka na rada.
Serereka na rada.
Serereka na rada.
Serereka na rada. Serereka na rada.
Repeat after me. Blue.
Blue.
Yellow.
Yellow.
Green.
Green.
What's the color of the milk?
White. It's not among the ones that you have said.
Yellow. Yellow.
Nini nakuanga hapa mbele yako but huwezi ukaiona ama ukaishika?
Hewa.
God, hizi maswali ni ngumu.
You won't understand.
Mama Kamau ako na watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Ken, wa pili anaitwa Joy, wa tatu nafikiria anaitwa nani?
Kamau.
Makofi.
We.
Ah, sijui.
Jesus is Lord.
Serereka na rada.
Serereka na rada.
Serereka na rada.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ametimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoin SACCO na muingie katika biashara.
Mtazamaji, tuendelee kukupasha. Wafanyabiashara mjini Machakos wanalalamikia hasara kubwa baada ya wahuni kuingilia maandamano ya amani na kupora pamoja na kuharibu mali yao. Wafanyabiashara hao wamesema ijapokuwa wanaunga mkono maandamano hayo, ni vyema maafisa wa usalama kuwahakikishia usalama wao na mali yao. Sasa wanaitaka serikali ya kitaifa kuonyesha nia njema katika kutatua maswala yaliyoibuliwa na vijana hao ili maandamano yasitishwe.
Hii maandamano inaendelea si maandamano haswa. Kuna wizi imeingilia katikati ya hii maandamano.
Watu wengi kwa hii mji wamevunjiwa biashara zao. Tunaona kama hii Bata shop iko hapa. Vijana waliweza kuvunja hiyo mlango wakaingia na wakapora viatu zote zenye ziko kwa hiyo building, na hiyo ni hasara kwa wenye hiyo shop. Mi kama vile nafanya kwa hii duka pia walitry kuvunja.
Kusema kweli, maandamano ya jana haikuwa peaceful, haikuwa ile ya amani. Maandamano ya jana ilikuwa ni kama imeingiliwa na wezi, badala wa demonstrate wakiongea ile inawahusu.
Naweza sema kuna wezi ndani ya hao maGen Z. So mi naweza ulizia tu kama ni maandamano peaceful, maGen Z wenye wanaandamana at least wakuwe wanajuana wao wenyewe.
Gen Z nawaambia wawe wanajuana, hii kikundi inatoka wapi. Gen Z nawaambia wawe wanajuana, hii kikundi inatoka wapi na hii kikundi inatoka wapi. Ile kikundi inaibia watu wajue ni kikundi fulani, unawaambia serikali ndio wachukulie hatua. Kama ni vikundi vikundi, ile inaibia watu wachukuliwe hatua, sababu hakuna haja wakisema ni Gen Z na wamechanganyika.
Na kutoka kaunti ya Machakos sasa tuelekee kaunti ya Bungoma ambako Christine Muturi aliyekuwa mke wa mbunge wa Bumula Jack Wamboka Wanami sasa anadai kuwa maisha yake yako hatarini baada ya kuachana na mbunge huyo. Akizungumza na wanahabari mjini Bungoma baada ya kuandikisha taarifa kwa maafisa wa DCI wa kituo cha polisi cha Bungoma Kusini, Bi Muturi anadai kuwa wanaoaminika kuwa walinzi na wahuni wa mbunge huyo wamekuwa wakifuatilia mienendo yake na hata kutisha kumtoa uhai, hali ambayo imepelekea yeye kuhofia maisha yake. Bi Muturi aidha anasema kuwa amekuwa mfadhili mkubwa wa miradi ya Wamboka Foundation na hivyo huenda mbunge huyo anahisi ufadhili huo utakatizwa.
Maafisa wa upelelezi wa DCI katika kituo cha polisi cha Bungoma Kusini wanachunguza kisa ambapo mwanamke wa jina Christine Muturi na aliyekuwa mke wa zamani wa mbunge wa Bumula Jack Wamboka anadai maisha yake pamoja na ya dereva wake yanaandamwa na watu wanaoaminika kuwa karibu na mbunge huyo. Kulingana na Christine, masahibu yake yalianza punde tu ndoa kati yao iliposambaratika.
In the morning, my driver started receiving threatening calls, saying that they are going to burn the car down and burn me down. So with the car. So I thought he was just being a little bit shaken, and I thought these people were joking around that they were not going to go this far.
Tulikuja Bungoma kwa program ya madam ya feeding program, na hatujaweza kufika kwa hiyo program kwa sababu ya mambo machache imefanyika, imefanya tukapostpone, hatuwezi fika kwa venue.
Christine anasema amekuwa mfadhili mkuu wa miradi eneo bunge la Bumula chini ya wakfu wa Wamboka Foundation, ikiwemo mpango wa lishe shuleni na mradi wa kuwapa sodo wanafunzi wa jinsia ya kike wa Menstrual Cup.
We have already helped over 9,000 girls with our Menstrual Cup initiative. Noting and keeping in mind that Bumula as a sub-county or county has the highest number of teenage pregnancies.
Anasema siku ya Jumatatu alisafiri kutoka jijini Nairobi hadi kaunti ya Bungoma akiwa na nia ya kuendeleza miradi hiyo katika shule kadhaa katika wadi ya Kimaeti na Siboti, lakini shughuli hiyo haikufanikishwa kutokana na vitisho alizopata kutoka kwa watu hao.
I left where I slept last night. I went to my house because we share a house in Bungoma. And on arriving there, the security informed me that he has given orders, the MP has given orders that I cannot access the house. I needed to pick up water bottles because we normally give water to these volunteers. So we have branded water as well for our initiative. So right when I was there, goons, over 20 men, flocked my car. I have videos of it. I have statements of it, flocked my car and nearly burnt my car down.
Malumbano kati ya Christine na mbunge Wamboka yametia kiwewe wahudumu wa afya eneo la Bumula ambao walikuwa wametwika jukumu la kuendeleza mradi wa kupeana sodo na kuwapa wanafunzi masomo ya afya ya uzazi, Ikizingatiwa eneo bunge hilo limetajwa kurekodi idadi ya mimba za utotoni, wakisema sasa huenda hali ikawa mbaya zaidi.
Kwa hivyo tuko hapa kujua tu ama tukitaka kuulizia tujue ni nini inaendelea, na kwa sababu hii program imesaidia watoto wengi sana wasichana, kwa sababu Bumula tumekuwa tukiongoza katika mimba za mapema katika Bungoma County, na since hii program ianze tumeimprove na hata hatujakuwa tukiongoza tena, tumekuwa tumerudi. Kwa hivyo tungependa kuomba kwamba washughulikie hii maneno so that sisi kama wahudumu wa afya tuendelee kufanya hii program iendelee kuwa na manufaa kwa mtoto msichana wa Bumula sub county.
Immaculate Karemi, Undugu TV.
Hali ya majonzi ilitanda mjini Narok baada ya kundi la vijana kuandaa matembezi katika barabara kuu ya kutoka hospitali kupitia mjini na kuelekea Bomet, wakiwa wamebeba jeneza lililokuwa na mwili wa Brian Kasain aliyepoteza maisha yake katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha Jumanne iliyopita. Vijana hao waliojumuisha wahudumu wa bodaboda, wanafunzi na wafanyabiashara waliandamana katika barabara hiyo wakililia haki kwa Kasain kutoka kwa serikali, wakisema aliuawa na afisa mkuu wa polisi.
Wamemchukua kijana mdogo, hatujui wanamuuliza nini juu ya maandamano ya ukweli.
Ameondolewa na OCS mwenyewe. Sisi ndio vijana tunahangaika huku juu ya bosi wetu.
OCS, tumechoka na kazi yako. Unaweza pigaje mtoto akitetea haki yake? Unaweza aje? Wewe nani? Wewe nani ukiona live? Mtu wako nani OCS? Mtu wako unasema hivi. Hatukutaki. Na hatukutaki. Unatumalizia vijana kwa nini?
Unaweza piga mtu kama mwizi namna gani? Hiyo imetukasirisha kama wale anko zake. Hatujafurahia maneno OCS ametufanyia.
Yenyewe.
Hatujafurahia, tunataka hii vyombo yote iende kwa, na tunataka astakiwe.
Aende.
Juu anajulikana hapa Narok, ni mtu anajulikana. Tunaomba serikali imchukulie hatua. Na hatumtaki hapa Narok.
Hatumtaki.
Tunaomba na basi kabisa, tunaomba kabisa Mungu atusaidie na atoke.
Na kesho tuko barabara.
Na kesho tutakuwa kwa barabara kama anafanya vitu kama hivi.
Kesho tuko barabara.
Tunaenda Ololunga kumshika. Lakini ni mtoto ndio wa kwanza na ndio peke yake kwa.
Mzozo wa ardhi unaendelea katika kijiji cha Mwamlai, kaunti ndogo ya Jomvu, kati ya wakazi na mwekezaji mmoja wa kibinafsi eneo hilo. Wakazi wanalalama kuhusu kuzibwa kwa njia kuu ambayo wamekuwa wakiitumia kwa zaidi ya muongo ama miongo miwili, huku mwekezaji husika akikiri kutenga nafasi wanaopitia wanakijiji. Wakazi sasa wanamtaka mbunge wa eneo hilo Badi Twalib kuingilia kati ili kutatua ama kutafuta suluhu ya haraka. Mwanahabari wetu Caroline Mweni na taarifa hiyo.
Watu hawana mawe ya kujenga hapa. Mawe ni
Toka hapa nenda mzee.
Ni lalama za wakazi wa eneo la Mwamlai iliyoko eneo bunge la Jomvu katika kaunti ya Mombasa. Wakazi hao wanalalamika hatua ya bwenyenye kufunga njia ambayo wameitumia kwa zaidi ya miongo miwili. Wakazi hao wamedai kuwa wamepinga hatua hiyo kwa vinywa vipana ila hawajasikizwa. Daniel Nyamoi, mkazi wa eneo hilo, akiwataka viongozi wa eneo hilo ikiwemo mbunge wao Badi Twalib kuchukua hatua za haraka na kusuluhisha swala hilo.
Mimi kwa majina naitwa Daniel Nyamoi, ni mkaaji wa hapa. Hii kijiji tumekaa ni zaidi ya miaka 25 sasa. Tulikuwa tunapita bila shida, na shangaa leo bwenyenye anakuja na sibia njia, watoto wetu hatujui wanaenda shule vipi, material hatujaleta ya kujenga, tunashindwa sasa, tuna huzuni. Ndio maana tumekusanyika hapa asubuhi ya hii, ulimwengu ujue kwamba sisi tunadhulumiwa na mabwenyenye. Kwa hivyo tunaomba wahisani waingililie, wabunge, MCA wote, mpaka kama itawezekana rais ajue sisi hapa chini tunanyanyaswa na matajiri. Tafadhali nawaomba sana hii swala watu walichukulie kwa serious, wawe serious nayo ndio sisi tupate kusaidika hapa. Wananchi nawaomba mtulie, watu waingilie, waongee hii maneno mpaka tupate njia.
Wakazi hao wamesema kufungwa kwa njia hiyo Kumekuwa changamoto kubwa kwa kina mama wajawazito na watoto wagonjwa wanapotaka kuelekea hospitalini. Pia wanasema kuwa usambazaji wa bidhaa muhimu kama vile maji na bidhaa za dukani umekuwa changamoto kubwa baada ya njia hiyo kufungwa.
Yaani nina machungu, roho yangu inaumwa. Wametuziba na ukuta. Mi mwenyewe nikitaka kwenda hospitali na mtoto wangu sina njia. Kitu nyingine hatuwezi kupata maji kwa huu mtaa, tunategemea maji ya magari. Wengine tumefungua maduka zetu, sasa hata hatujui vitu zetu vitapita na wapi. Yaani tuna machungu. Tunaomba tu mtu mwenye anaweza kutusaidia ajitokezee, aje atusaidie.
Naye John Irungu ambaye ni mfanyikazi wa kampuni ya EPZ amesema maelfu ya wakaazi wa eneo jirani la Changamwe wanalazimika kutumia njia mbadala ambayo ni ndefu mno na ambayo inawagharimu fedha nyingi.
Huu mtaa tunafungiwa njia, watu maelfu wako ile ng'ambo ingine, watoto wanaenda shule, sijui wakifunga hii njia, na hii njia ni haki juu walikuwa hata hawajengi, wametuangalia wakaona sisi ni wanyonge, sasa ndo wanatufungia njia. Watoto wetu huwa wanatoka ile ng'ambo wakienda shule, watu huwa wanatoka ile ng'ambo wakienda kazini. Wakifunga njia tutapitia wapi?
Caroline Muema, Undugu TV.
Na shughuli katika kampuni ya Lake Agro inayokuza miwa eneo la Yala, kaunti ya Siaya, zimesimama baada ya wafanyikazi zaidi ya 200 kuandamana. Lengo kuu likiwa meneja wa masuala ya wafanyikazi katika kampuni hiyo kurejeshwa kazini mara moja. Wakizungumza na wanahabari nje ya majengo ya kampuni hiyo, wafanyikazi hao vilevile wamedai kuanzishwa kwa kiwanda cha kusaga sukari katika eneo hilo badala ya kusafirisha miwa hadi kaunti jirani ya Kakamega.
Ndivyo hali ilivyokuwa wakati wa maandamano ya wafanyikazi wa kampuni ya Lake Agro wakishinikiza meneja aliyepewa uhamisho kurejeshwa katika kampuni hiyo. Wafanyakazi hao zaidi ya 200 wakiongozwa na John Owino wamewasilisha malalamishi yao na kumtaka meneja huyo Moses Oduor kurudi kazini, wakilaumu usimamizi wa kiwanda hicho kwa kuhangaisha wafanyakazi.
Sasa tumefeel na this is ni wakati mwema ya kusimama na mmoja wetu. Hatutakubali Moses kutolewa hapa.
Kama hawawezi leta Moses Oduor, hiyo that form of seconded yenye walituletea, naomba si tafadhali, tunalazimisha kama wafanyikazi wa Lake Agro hiyo letter of secondment wa cancel, wa withdraw.
Wakiwahutubia wanahabari nje ya majengo ya kampuni, wakazi hao vilevile wanataka kujengwa kwa kiwanda cha kusaga sukari katika kaunti ya Siaya badala ya kuendelea kusafirisha miwa hadi katika kaunti jirani ya Kakamega ili wenyeji wa kaunti hiyo pia wafaidike.
We want also the sugar factory to be planted here so that the catchment area and more so other people from other areas should also benefit from it. Instead of taking it away, it should be installed here so that we should benefit from the factory, as it will employ both women and men, and then this catchment area will move forward.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Del Pransmo amekiri kuwa wamefanya kadri ya uwezo wao ili waweze kutatua suala hilo, huku akiomba muda zaidi wa kuzungumza na kamati ya uongozi wa kampuni.
Myself and my management team have done everything possible and as much as we possibly can to dissolve the situation and fix the situation. If you could give me a little bit more time with my committee to discuss, and then I'll be able to give you further feedback.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kikundi cha Yala Wetland Frederick Oduor ameunga mkono matakwa ya wafanyakazi hao. Ametaka usimamizi kuifunga kampuni hiyo iwapo haiwezi kutatua mizozo hiyo ya kila mara.
I now want to put the company in notice that if the company cannot resolve this frequent protest of every now and again the workers must go on protest, then let the company close down so that they go and agree, then they make a framework and a regulation that are favorable for the community, favorable for the employees, so that the work can continue smoothly.
Sasa wafanyikazi hao wanamtaka gavana wa kaunti hiyo James Orengo kuingilia kati na kuhakikisha suala hilo limetatuliwa.
Tunaomba gavana wetu atufuatilie mambo ya factory.
Alice Muthoki, Undugu TV.
Tumalizie na kitengo cha Undugu na Kilimo. Kilimo cha nyanya ni mojawapo ya sekta za kilimo zilizo na faida iwapo mkulima atazingatia mbinu bora katika kilimo chake. Katika eneo la Matetani, Kangundo, kaunti ya Machakos, tunampata Juvenalis Kialo ambaye kando na kuwa mwanaharakati wa kupigania haki za mtoto mvulana alijitosa katika kilimo mwaka wa 2022. Mkulima huyo anatueleza mbinu za kilimo, changamoto anazopitia na faida za upanzi wa nyanya. Tazama.
Ni katika eneo la Matetani, Kangundo, kaunti ya Machakos, ambapo tunampata Juvenalis Chalo shambani mwake katika shughuli za kilimo.
Kwa majina naitwa Juvenalis Chalo. Mimi ni mkulima, nitajiita mkulima mdogo pande za Matetani, area ya Kangundo.
Juvenalis ambaye amekuwa mwanaharakati wa kupigania haki za mtoto wa mvulana alijitosa katika sekta ya kilimo mwaka 2022. Juvenalis anatuelezea kilichomsukuma ili kujitosa katika sekta hii.
Whatever has happened to me ni nimekuwa nikifanya program inaitwa Street Nizers ya kurehabilitate na kuongelesha vijana wa mtaa waache madrugs. Na nikakuja kurealize nimekuwa nikinunua chakula sana na niko na vijana pale wanaweza fanya kazi. Nikaona bala nipande miti si ya matunda, wacha nipande miti ya avocado, mandizi, miti inaleta kitu, na nikatumia hawa vijana kuweza kufanya hiyo kazi.
Katika kilimo cha nyanya, mkulima anafaa kutayarisha shamba lake vilivyo. Mkulima huyu akiwahimiza wakulima kuchagua aina ya miche ya nyanya isiyoathirika kwa haraka na magonjwa na itakayompa mkulima faida.
Nikanaona changamoto zake, kwa sababu unafaa kwanza ujue ni mbegu gani unapanda, na hiyo mbegu ukiijua lazima ujue utaipanda, utaiweka kwa nursery bed ama utanunua kama ile imemea, cause kuna zile zinakuanga zimepreparewa na wenye tunanuanga kwao wanakupatia, lakini lazima ujue ni mbegu gani unaweka. Kama sasa hii tumeweka hapa inaitwa Terminator.
Ili mmea huu ukue ukiwa na afya, Juvenalis anasema yeye huweka mbolea kabla ya kupanda miche yake. Mmea wa nyanya huchukua muda miezi 3 ili mkulima apate mazao yake. Mkulima huyu akielezea jinsi ya kuutunza mmea huu.
Una prepare mashimo vizuri kama vile unaona tumeweka gap from here to here. Alafu hiyo shimo ukishatengeneza shimo kubwa unaweka manure. Sana sana napendanga kutumia ile organic manure ile ya kuku. Tunaweka, tuna mix vizuri na mchanga, alafu ndio sasa tukichukua mbegu sasa tunakuja kama tunaweka ile sasa imeshamea kutoka kwa nursery bed. Vile tumepanda hapo, unaona kila nyanya kutoka kwa hii iko na space yake. In such that siku ile itamea iko na space yake ya kutoa pia matunda. Haya, ikisha kuwa mpaka hiyo kiwango sasa lazima uchukue kamba uifunge vizuri, ama kama uko na mti unaweza weka mti unaifungia vizuri, ndio inaweza kutamba, ndio ipande juu.
Kilimo cha nyanya huwa na faida tele, ila kuna baadhi ya changamoto ambazo mkulima hupitia kama kuvamiwa na wadudu waharibifu pamoja na magonjwa mkulima anapokuza mmea huu. Juvenalis hunyunyizia mimea yake dawa maalum ili kukabiliana na wadudu hawa.
Kuna changamoto mingi, kuna aphids, kuna worms, kuna tu vidudu twingi twa kila aina. Tunaendaga na stages. Ikiaffect matawi, ina affect mpaka branches, ina affect mpaka matunda. So nyanya iko na magonjwa mingi mpaka zingine ni terminology ngumu ngumu. But the beauty about it ni changamoto moja ikikuja, ukinotice, ukiweka dawa inaangamiza.
Mkulima huyu anasema soko la nyanya limeimarika, ila wakulima wengi wamesusia upanzi wa mmea huu. Anatoa wito kwa wakulima wengine kujitosa katika kilimo hiki kwani soko lake li tayari.
Soko ya nyanya, kitu nimekuja kujua, na no wonder our leaders wanashindwa wasema tuseme tufanye agriculture na hiyo kupeana hata subsidy ya fertilizer huwezi shibisha kwa chakula. Hiyo ni kitu moja nimenotice. Mtu mdogo ako pale anataka kufanya kazi, ni aanze, aseme ati nangojea so and so, aanze.
Mkulima huyu ameitaka serikali kuingilia sekta ya kilimo na kuwasaidia wakulima hasa kwa kutafutia suluhu uhaba wa maji, kuwapa dawa na mbolea mwafaka ili kilimo hiki kiimarike.
Kumekuwa na shida ya fertilizer, kumekuwa na a lot of fake fertilizers. Mimi mwenyewe nilipata na sikuwa najua juu ilikuja kitambo kabla ya watu waanze kuongea, nikaangalia. Sasa hiyo pia inakuwa ni changamoto, kukuwe na the real fertilizer na kukuwe na zile vitu zinahitajika. Hata watu wa madawa wale wanatengeza madawa za mimea watengeze tukuwe na zile original Kuacha kuwa na zile fake.
Isaac Musyoka, makala ya Kilimo na Undugu.
Na kama ilivyo ada, mtazamaji, tunamaliza na sauti yako jinsi ulivyotuma katika jumbe. Namuona anasema, yani sisi tunalia na hawa wabunge wanapata pesa nyingi mno. Ni mimi napata kwa mwezi shilingi 10,000. Hapana, hii serikali iwaangalie wananchi. Ni Enoch Ombati akiwa na mke wake kutoka Mathare Area 4. Mwingine anasema Undugu TV hujambo, ni David na tazama nikiwa Marwa. Nasema e Mungu utusamee na uinusuru nchi yetu Kenya. Mwingine anasema hiyo tabia ya kuongeza wabunge mishahara ni njia mojawapo ya kuwapea hongo labda. Ni mimi Benson Omtiti Anjira nikiwa Shinoi. Mwingine anasema ni swala kutoka Kiminini nikiwatch Undugu TV. Mwingine anasema sauti ya wengi zina nguvu kuliko tofani. Ni Saratas Makoha kutoka Ludodo Moi's Bridge, County ya Kakamega. Na huyu hapa anasema Rais Ruto amekubali tuongee na Gen Z. Ni Elda Mugambwa. Na mtazamaji, tukiangazia katika mtandao wetu wa Facebook, namuona Koskei Yator anasema ilikuwa maandamano ya Finance Bill, Rais Ruto apewe nafasi ya kufanya kazi. Mwingine anasema ujambo Victor, natambulika kama UJSB nikiwa Nakuru Massive all the time representing. I'm in total disagreement with the salary increment of all the stated government officials. Na kufikia hapo mtazamaji, ndipo tunahitimisha taarifa zetu kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote ambao walishiriki kwa njia moja au nyingine kufanikisha taarifa hizi, nasema shukran sana kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu. Tukutane hiyo kesho Mola akituridhia. Mimi nimekuwa wako Victor Kayanda, naye mfasiri katika lugha ya ishara amekuwa ni Caroline Nyambura. Kwaheri kwa sasa.